Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bonta Media? Leo hii niko pande fulani za Kino Boys ambao nimekutana na mtu mzima Kani P, mzee wa Titiliti. Mambo vipi?
Fresh babu, kama kawa.
Kama kawa.
Mwendo ni titiliti tu mzee.
Naona iko mjini sana Titiliti. Nipe siri ya mafanikio, imekuwaje hadi video yake, ni process gani umepata hadi ukatoa kichupa kikali? Kwanza kichupa kikali amepiga nani? Skana nini?
Hapana, sio askari. Siku hizi uzuri wanyama wengi wanaofanya vitu vikubwa na nini. Nimefanya na mwanangu Roland, ndo nimepiga naye director ambaye kasimamia mzigo mzima mpaka kumaliza kila kitu.
Yo.
Yeah, kwa hiyo audio kama kawa, kama unavyojua kwamba sisi tuna studio zetu sisi wenyewe, umeona, kwa hiyo waga tuna pressure kabisa kuhusiana na swala zima la kurekodi. Ni Smart Sound kama kawa, ndio tumeipua mzigo wenyewe hapo, then ndio tukafanya video na Roland. Na nashukuru Mungu kwamba kioo kimekuwa kikali, kila mtu ameweza kutoa salute. Naamini kila kitu kinakuwa kiko poa.
Okay, kuna maswali ambayo yanatakiwa ujibu tu ndio na hapana. Je, umeachana na Paula?
Yeah. Ndugu yangu tena huko.
Ndio au hapana?
Kwamba
Umeachana na Paula?
yes, nimeachana naye.
Why?
Si alienda kwa Rayvanny baba.
Ni Rayvanny kwa sasa ameshaenda amempeleka chuo Take huko.
Yeah.
Au nimchangia sana wewe kuona haina haja tena kutunishana misuli na Rayvanny, ukaamua bora uminye, sio?
Unajua kitu kimoja ambacho lazima tujifunze sisi binadamu ni kuna time inapofikia tu kwamba kuna jambo unaweza kuwa umeanza nalo vizuri, lakini kuna time linafika mwisho, na likifika mwisho si force. So nilikuwepo naye before, baada ya hapo nafikiri alienda akaenda akatokea, nafikiri ilinipa wakati mgumu fulani hivi kipindi fulani, lakini sisi ni wanaume, kwa hiyo tumeumbwa kupokea kila jambo linalokuja mbele yetu, na hasa kwenye mahusiano mambo mengi yanatokea. So mimi Paula niliamua kukaa pembeni ili nimwache maisha yaendelee, yeye upande wa pili. Ndo kama hivyo unamuona kapata bahati pia kupelekwa huko alikopelekwa pia.
Kwa hiyo ume give up au?
Mchongo umefika mwisho tu, tumemaliza hivyo. Kwa hiyo cha msingi tu kwamba mimi nimtakie kila la heri. Mwenyezi Mungu amjali, amtie nguvu pia, afanikiwe katika kila ambacho ameenda kukitafuta. Sijui mengine yanayoendelea huko.
Comments zinakuwa nyingi sana, hatumuone Kani P sijui nini akiwa na Paula au ongelee tena, yani nikashangaa vile kama vile labda ulizani umepigwa mkwala mzito sana au labda unaogopa kutekwa.
Nani wa kuniteka babu sasa?
Vanny Boy mnyama.
Nishakwambia mziki wangu ni mnene sana. Kuniteka mimi mtu kirahisi rahisi haiwezekani. Isipokuwa tu kwamba mimi ni mtoto wa kiume ambaye nimeumbwa pia kufikiri, busara pia ninazo. Afu sisi ni vijana pia. Rayvanny ni kijana mwenzangu, mpambanaji mwenzangu, ni mwanamuziki mwenzangu. Nilichokuwepo nacho mimi naye pia alikiona kinamfaa, umenielewa? Akafanya kila alichokifanya akafanikiwa. Siwezi kuingia naye kwenye mabifu ya design hiyo mpaka eti kwamba tukafikiana hatua ya kutekana. Sidhani hata kama angesema fanye hivyo basi ingekuwa ni mchongo mwingine kabisa, kwa sababu mimi sio mtu wa kutekwa kirahisi hivyo. Niko vizuri sana.
Kama unajiamini sana.
Alafu siku hizi sasa nafikiri bahati mbaya hujakuta na mbavu siku hizi. Zipo mbavu nyuma yangu, sema kwa sababu umenikuta kidogo niko mazingira fulani. Kwa hiyo kuniteka sio rahisi. Niko vizuri sana.
Okay, tuiongelee Titiliti sasa.
Yeah.
Titiliti inaonekana ngoma kali sana. Uko na mpango gani wa kutoa album au wa kutoa EP?
Hapo nyuma nilikuwa na mpango wa kuacha EP. Na ni kwa sababu nina mawe mengi sana. Baadaye nimeangalia.